DJ, hapana, hapana leta mchanganyiko.
Aya, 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 aya. Asanteni sana. Jo Migori untie. Jo Migori untie. Wamor. Oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi wana Migori. Basi asanteni sana. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu Bwana Junet Mohamed kwa kupanga ili tuwe na mechi hii ya fainali leo. Tumeona hapa vijana wa hapa Migori wako kiwango ya juu sana. Wana Migori, jameni, mjipigie makofi, mko noma tu sana. Hawa vijana ni noma, si noma bwana? Si ni noma sana hawa vijana? Na mimi nimekuja hapa kuungana pamoja na nyinyi. Nilikuwa hapa nyumbani, huyu muungwana akaniambia ya kwamba kuna football hapa, nikasema niwatembelee. Na wakati nilikuja hapa, nyinyi mnajua nilisimama pale Posta, ile kiwanja tunaongea pale Posta, si namna hiyo? Na mimi nikawaambia hii Migori hatutakuwa tunafanya mkutano yetu Posta, tutatengeneza stadium. Na leo nimepitia hapa kuangalia hiyo stadium. Tumetoa pesa ya serikali milioni 850 ya kujenga hiyo stadium. Na watu wa Migori, vile nimefanya, nimeona hiyo stadium, kufikia mwezi wa 6 mwaka huu hiyo stadium itakuwa tayari. Hii finals mumecheza hapa katika uwanja huu wa primary school leo. Next year hiyo finals tutachezea kwa stadium pale. Migori hoye! Migori hoye! Nilikuwa hapa wiki 2 zilizopita na niliwaambia watu wa Migori ya kwamba siasa tumebadilisha. Siasa ni ya kuunganisha Wakenya. Siasa ni ya maendeleo. Siasa ni ya miradi. Hakuna tena siasa ya mdomo tupu, hakuna tena siasa ya mambo ya ukora, hakuna siasa ya udanganyifu, hakuna siasa ya ubaguzi. Na tumesema mambo ya ukabila tunafungia nje. Migori hoye! Mnasema tuendelee pamoja, tuache siasa ya ubaguzi. Mimi nimewaambia hivi na nataka muniangalie vizuri. Nimesema ile siasa ya ubaguzi ambayo ilibagua Migori hii miaka yote, hiyo siasa tumeifungia nje. Hii Migori tutahakikisha iko katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi niliwaambia hapa katika Ziwa Victoria hapa pale, mambo ya paya tulikubaliana Muhuru Bay tunajenga paya, Muhuru Bay tunajenga soko, Muhuru Bay tunajenga fish landing site. Na huyu Hassan Joho yuko hapa leo. Huyu muungwana ako na amri ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga fish landing sites 3 mpya hapa Migori County, ili hii Migori ibadilike na miradi na mipango ya maendeleo. Migori hoye! Migori hoye! Tulikubaliana ya kwamba tuko na mambo mengine mengi. Affordable housing mumesikia, tutakuwa hapa. Tumewapatia shilingi bilioni 2.8 ya Migori Town ya kujenga nyumba 2,000 hapa Migori Town. Tunaelewana my friends? Soko 18 zinaendelea hapa Migori. Mambo ya hostels ya vijana wenu, vijana 7,200 watakuwa na hostels ya kuishi hapa Migori County. Na hiyo mpango yote ni ya kuhakikisha kwamba Migori iko katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana my friends?
Mambo yale mengine tutakuja tuongee Januari ikifika. Mimi nimeambiwa na ODM. Sawa sawa. Si mnajua mimi naelewa siasa? Mimi naelewa siasa kiasi bwana. Nimeambia wana ODM, my friends, nyinyi jipangeni. Sawa sawa. Si muko na party leader? Si muko na viongozi wenu? Mujipange. Sisi nitapanga wale wengine. Alafu tutakutana, tutaunda serikali pamoja. Nyinyi muko tayari ama hamko tayari? Muko tayari ama hamko tayari? ODM itajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Muko tayari kweli? ODM, ODM, ODM. Muko tayari? Hebu nione wala asema tuko tayari. Muko tayari? Na mimi pia niko tayari na wale wengine. Sawa sawa. Na nyinyi msijali. Sawa sawa. Msijali. Wale tunashindana na wao mimi nawajua. Nimewauliza maswali juzi. Wameanza kuregarega kutapatapa. Nimewauliza maswali juzi nyinyi. Mambo mawili ni ya muhimu kwa hii siasa. Kwanza, ukuwe na plan na sera na mpango na agenda. Ya pili, ukuwe na track record. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori. Kwani hapa Migori mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Si anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Kama mtu amefanya kazi miaka 5, si analete record ya miaka 5. Kama mtu amefanya kazi miaka 20, si analete rekodi ya miaka 20. Kama umefanya 40 years, kama jamaa mwingine, si alete record ya 40 years. Kama hana record, atembee nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Si kila kiongozi akuwe na rekodi yake? Yes. Huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20, miaka 30, miaka 50, you cannot account for your leadership. That is what I have said and I will insist. Na hawa watu nitawasukuma mbaya sana mpaka watuambie rekodi yao iko wapi. Ama namna gani? I must say this, leadership must be accountable. Every leader must account for their time in leadership. And if you cannot account for your time, if you have no projects behind you, if you have no agenda behind you, forget about leadership in Kenya. We want to move ahead as a nation. Tumekwama siku nyingi kwa sababu ya viongozi hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana agenda. Ama namna gani, my friends? Nyinyi watu wa Migori, mtapigia mtu kura mwenye hana agenda, mwenye hana mpango, mwenye hana sera, mtampigia kura? Mtu ya kumangamanga tu ati yako na sura mzuri? Kwani sisi tunachagua mtu ya sura ama tunachagua kiongozi wa kutupeleka mbele? Tuko pamoja? Migori hoye! Migori hoye! Wale jamaa wakuje na agenda na wakuje na track record yao, watuambie, mimi I am ready to demonstrate my track record. I am ready to demonstrate the plan that I have for this country. Watu wasiseme kama wewe unasema mpango ya kupeleka Kenya first world haifai, wewe utuambie unataka kupeleka Kenya wapi? Ama namna gani, my friends? Wengine wanasema kwa sababu tumesema tukue kama Singapore, wengine wanasema tukue kama Somalia. Wale ni watu wapumbavu sana. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwaka mpya tutatembea safari hiyo pamoja. Mimi nauliza tena nikiwa hapa Migori, ODM uko tayari ama mko tayari? ODM uko tayari ama mko tayari? ODM, ODM, mko tayari? Na mimi niko tayari. Sawa sawa. Basi niko hapa na viongozi wenzangu, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu lazima tuondoke. Kabla sijasema hiyo, huyu muungwana Junet Mohamed aliniuliza, ngoja kwanza, kuna huyu mbunge anaitwa Masara, huyu aliniambia kulikuwa hapa, si ndio, ya Suna West na Suna East. Sasa ameniambia mmefanya maneno, amepatiana shilingi milioni 1, Wacha nitamuongezea milioni 2 aendelee na hiyo kazi. Na huyu Junet ameniambia ya kwamba kulikuwa na teams ambazo zilikuwa hapa, zilikuwa 100 and naambiwa teams 146, si ndio? Na kwa sababu unajua huyu Junet amepanga number 1, number 2, number 3. Mimi nataka nipange wote kutoka number 1 mpaka namba mwisho, si ndio? Si kila mtu amechangia ndio tufike final. Mimi nauliza nyinyi, kwani final ingekuwekwa kabla haijaanza? Si kila mtu mwenye alicheza alichangia tukafika final? Bas wewe Junet, nitakupatia shilingi milioni 3 upatie kila team hapa kila kitu kidogo kidogo wa. Sawa sawa. Tuko pamoja. Alafu tuko na team ambaye inaitwa Suna East Football Club. Huyu Junet alikuja akaniambia ya kwamba tupatiane bus. Sasa mimi nataka kujua hii bus ni nyinyi mliuliza ama ni huyu Junet anataka kunipanga? Ni nyinyi mliuliza? Mbona sisikii sauti yenu? Mimi naona kama huyu jamaa amekuja kunipanga. Eh? So nitafute hiyo basi. Basi nitatumana hiyo basi ya Suna East FC. Alafu sikizeni bwana. Si namna hiyo? Vile vile ilikuwa hapa mkaniuliza basi ya vijana. Kuna wale vijana wako NSL wanaitwa nani? Migori Youth. Basi yenu kufikia tarehe 20 Januari itakuwa hapa. Mweze kusonga na hiyo. Ama namna gani? Sawa sawa. Migori hoye! Migori hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Na hapa Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mmesemaje? Aya, niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na gavana wetu wa kutoka hapa jirani Homa Bay, mama wetu Gladys Nyasuna Wanga. Pigeni makofi jameni. Na pia huyu mama anashinda akinitisha sana. Ananiambia yeye ni chairman wa chama kikubwa zaidi, ati sijui kutoka wapi mpaka wapi. Huyu mama anatosha matoshi. Wapi makofi ya chairperson wa chama ya ODM? Sema jambo.